Ziko nane. Ya nane, aljulusu lahu, kukaa kwenye tahiyatu ya kwanza, ai tashahhud alawwal, kwenye tahiyatu ya kwanza. Li hadithi Ibn Mas'ud marfu'a, kutokana na hadithi ya Ibn Mas'ud ambayo ni hadithi marufuu, kasema Mtume sallam, idha qa'adtum fi kulli rak'atayn, mtakapokaa kwenye kila rakaa mbili, faqulu at-tahiyatu, someni tahiyatu. Kwa kikao cha tahiyatu ya kwanza ni wajibu. Wali hadithi Rifa'at bin Rafi', na kutokana na hadithi ya Rifaa bin Rafi', fa idha jalasta, Mtume anasema utakapokaa fi wasati sala, katikati ya swala, fatma'inna, tulizana, waftarshi fakhidhaka, na utandiki paja lako, alyusra kushoto, thumma tashahhad, kisha usome tahiyatu. Haya, turudie haraka haraka. Wajibati, tuna nguzo, tuna masharti, tuna nguzo, tuna wajibu. Wajibu tumesema ziko nane. Ya kwanza takbira zote, ukitoa takbira ya kwanza, takbira ya kwanza nguzo, umeelewa? Ile ya kwanza Allahu Akbar ni nguzo, zilizobakia zote nini? Wajibu. Ya pili ukasema nini? Samia Allahu liman hamida ni wajibu kwa imamu na mwenye peke yake. Ya tatu kusema rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu. Ya nne subhana rabbiyal azim. Ya tano subhana rabbiyal ala. Ya sita rabbi ighfirli. Ya saba tahiyatu ya kwanza, na ya nane kukaa kwenye tahiyatu ya kwanza. Haya, almasatu salisa fi sunaniha, suna za swala. Kwa ukimfundisha mtu swala mgeni katika Uislamu au mtu ajui swala, mwambie swala matendo yake yamegawanyika na nguvu yake ile matendo yamegawanyika. Kuna masharti ya swala, kuna nguzo za swala, kuna wajibu za swala na kuna suna za swala. Kwa almasatu sadisa fi sunaniha, suna za swala. Wa hiya nawani, suna ziko mbili, sunan af'ali wa sunan aqwali. Kuna sunna za matendo na sunna za maneno. Kwenye swala kuna matendo ni sunna na kuna maneno ni sunna. Ama sunanul af'al, ama sunna ya vitendo, fakarafi yadaini, kama vile kunyanyua mikono miwili, ma takbirati al-ihram, ma takbirati al-ihram, pamoja na takbira ihram, wa inda rukuu, na wakati wa kurukuu, wa inda rafa min, na wakati wa kunyanyuka kutoka kwenye rukuu, wa hattuhuma aqiba dhalika. Haya, na kuacha mikono nyuma ya ile neno mushkil, tuliangalia baadaye. Kwa hiyo anasema katika sunna za swala vile kusema rafu yadaini ma takbira, vile tunafanya kunyanyua mikono, Allahu akbar, kunyanyua mikono, usama mabega au masikio, ufanye kunyanyua mikono ni sunna. Tuko hapo, nifanye ni sunna. Dhalika lianna Malik bin al-Harith, hiyo ni kwa sababu Malik bin al-Harith sahabiyu, kana idha salla kabbara, alikuwa akiswali analeta takbira, wa rafa yadaihi, na ananyanyua mikono yake. Wa idha arada an yarka, na akitaka kurukuu, rafa yadaihi, na ananyanyua mikono yake. Wa idha rafa rasa min arrukuu rafa yadaihi, na akinyanyua kichwa chake kutoka kwenye rukuu ananyanyua mikono yake. Wa hadatha anna rasul sallallahu alayhi wasallam sanaa dhalika, na akasimulia mtume alikuwa anafanya hivyo. Jamani, tuelewana kitu? Wa wadaa al-yamina, akaweka mkono wake wa kulia, ala shimali, juu ya mkono wa kushoto. Waja'alahuma, na akaiweka mikono yote miwili ala sadri, kifuani kwake, hala qiyamihi, wakati wa kusimama kufunga swala. Wa nadhruhu fi mawdhi sujud, na mfano wake katika sehemu ya kusujudu. Wa tafriqatuhu baina qadamaihi qa'ima, na kuiachanisha miguu yake wakati wa kusimama. Tukisimama tu miguu hatuibani, tunaiachanisha. Wa qabdu rukubataihi, na kukamata magoti yake mawili, biyadai, kwa mikono yake, mufarrajatai la asabi, hali ya kuvichanua vidole, fi rukuu, kwenye kurukuu. Ni hivi, angalia, tunashika hivi hivi, umeelewa? Sio hivi wala unashika goti. Hiyo ni sunna za swala.
Wamadda dhaharahu fihi, na kurefusha na kunyoosha mgongo. Wamadda dhaharahu fihi, na kunyoosha mgongo wake kwenye swala. Wajala ra'sahu hiyala, na kuweka kichwa usawa na mgongo, na kuweka kichwa chako usawa na mgongo. Kichwa na usawa na mgongo ni hivi, si yani mgongo wangu na kichwa sio hivi, kule kuangalia kwa huku wala kufanya hivi, kichwa kinakuwa sawa na nini? Na mgongo. Kwa hiyo hizi tulizozitaja hapa ni suna za vitendo, tuelewa, ni suna za vitendo. Kwa hiyo ukiniambia taja suna za vitendo, utasema kwanza kunyanyua mikono yako pamoja na takbira, Allahu akbar. Kunyanyua kule, kunyanyua mikono ni sunna wakati unapotaka kurukuu, wakati mwenyanyuko kutoka rukuu. Haya, pia kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto kwenye kifuani. Mfano wake kwenye sehemu ya kusujudu, kuweka miguu yako kuiachanisha wakati wa kusimama, kushika magoti kwa vidole umechanua, na kunyoosha mgongo na kuweka kichwa chako usawa na mgongo. Hizo ni sunna za vitendo. Yaani maana yake hivi vilivyotajwa sunna, ukiviacha hakuna sijidi sahwi wala urudii, swala ibatiliki. Ukiambia bana sunna, maana yake swala ibafani haibatiliki wala hakuna sijidi sahwi. Wa amma sunan al-aqwal, ama sunna za maneno, fakad du'a istiftah, dua kufungulia swala. Ile dua ukishafungua swala, Allahu akbar, subhanaka allahumma bihamdika, ziko nyingi. Ile dua kufungulia swala, afu ndo kaja a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ile ni sunna. Maana mtu atakayeacha hiyo hakuna tatizo. Wa ziada ala tasbihi rukui wa sujud, na ziada ya tasbih adhkari za kurukuu na kusujudu. Si tunasema mara tatu tatu, inayotakiwa ni mara moja, ukizidisha ni sunna hii. Wa dua baada tashahudi kabla salam, na kuomba dua baada ya tashahudi kabla ya kutoa salamu. Wa dua, na kuomba dua baada ya tashahudi, baada ya tashahudi kabla salam, kabla ya salam. Kwa hiyo hapo tumejua, angalia, tumejua masharti, tumejua nguzo, tumejua wajibu, tumejua sunna. Kwa mtu ungemfundisha swala, mwambie hivi, kwenye swala kuna masharti. Haya masharti yatakiwa yapatikane kabla kwanza hujaingia kwenye swala. Yakikosekana ya masharti, masharti yako ngapi? 9. Masharti yako 9. Yakikosekana hapa swala hakuna. Ukiwa sio Muislamu huna swala. Ukiwa mwenda wazimu huna akili, swala hakuna. Usipoelekea kibla hakuna swala. Ukiwa hujastiri uchi huna swala. Ukiwa una nia huna swala. Ukiwa haya masharti kabla hujaingia na yanaendelea. Baadaye kuna nguzo kwenye swala. Nguzo ni matendo ambayo yako ndani ya swala. Haya matendo ukiyaacha kwa kusahau au bahati mbaya, swala huna. Takbira ya kufungulia swala, Allahu akbar ya mwanzo, suratul Fatiha, tumelana, kurukuu, kunyanyuka, hivi vitendo vyote ni nguzo. Ukiacha hivi vitendo hivi, swala huna. Tahiyatu ya mwisho. Kwa hivyo ukiviacha inabidi ukirudie hicho kitendo. Baada hapo tuna wajibati. Wajibati ya swala ziko 8, si ndio hivyo? Ziko 8. Hizi wajibati ukiziacha kwa kusahau haurudii. Umeelewa? Wewe mwisho utasema nini? Sijasahau. Alafu na sunna za swala. Sunna za swala ni matendo ambayo ukiacha hamna sijasahau wala urudii. Umeona tofauti? Nguzo kuna mambo mawili ukiacha unairudia ile nguzo kama rakaa bado ipo. Kama rakaa iko ya pili ya kwanza iliyokosa ile nguzo imekufa, rakaa pili ndio ya kwanza. Mwisho ndio sahau. Wajibati ni zile ambazo ukiacha umeteleza umesahau urudii. Umeelewa? Lakini mwishoni ndio nini? Si sahau. Labda ukumbuke wataka uondoke. Yaani kwa mfano nimerukuu, baada ya kusema subhana rabbil azim ambao ni wajibu nikasahau, nataka niondoke, nakumbuka, narudi pale pale nasema subhana rabbil azim, lakini kisha hama tu sirudi. Tuelewa? Lakini sirudi, nitasubiri mwisho nitasahau. Lakini nguzo hata kama nimeshasimama nimekumbuka mimi sija rukuu na niko kwenye sijida, naacha sijida narudi kwenye kurukuu.
Almasatu sabi, masala saba, mubtilatiha, maana batilisha swala. Swala inabatilika na mambo gani? Yaani sasa niko ndani ya swala sasa. Vitu gani vikinitokea ndani ya swala swala imebatilika? Yubtilu as-sala umuru, yanabatilisha swala mambo. Kuna mambo yanabatilisha. Yubtilu salata umuru, yanabatilisha swala mambo. Nujmiluha fima yali, tunayakusanya kama ifuatavyo. Yanayobatilisha swala tunakusanya kama ifuatavyo. Ya kwanza, yubtilu salata ma yubtilu tahara, yanabatilisha swala yale yanayobatilisha tahara. Ukitoka na upepo, umeelewa? Kutoka na haja kubwa au haja ndogo kwenye swala, chochote vile ambavyo vinasababisha tahara inabatilika, basi na swala inafanya nini? Inabatilika. Lianna tahara shartu li sihhatiha, kwa sababu tahara ndio sharti la kusihi swala. Fa idha batalat at-taharatu, ikibatilika tahara, ikiondoka, batalat as-sala, na swala inafanya nini? Inabatilika. Kwa hiyo cha kwanza ukiambiwa vitu gani ukiswali vikikutokea swala imeharibika hapo hapo, cha kwanza vile inabatilisha tahara. Ya pili, adhihaku bisauti, kucheka kwa sauti. Dhahiku bisauti, kucheka kwa sauti. Waswali kwa ha ukacheka, swala huna. Wa huwa alqahqaha, kucheka kwa kwikwi kule, kahka, umeelewa? Kucheka kutoa sauti. Fa inna yubtiluha bil ijma, swala yako inabatilika kwa ijma, kwa maafikiano na wanachuoni. Li'annahu kalkalam, kwa sababu kucheka huko kama kuzungumza, bal ashad, bali ni zaidi ya kuzungumza, ni jambo yani baya zaidi. Walima fi dhalika min istikhfaf, na yale ambayo yanapatikana kwenye kucheka. Istikhfaf manake ni istihana, kudharau. Istikhfaf manake kudharau. Watalaub, na mchezo. Almunafi almaqsudu sala, ambayo inapingana na maksudi ya swala. Unadharau swala, unafanya mchezo katika swala, kwa sababu maksudi ya swala ni serious, unajiegemeza kwa Mola wako. Ama tabassum, ama kutabasamu, kuna mtu anatabasamu kwenye swala bila kahka, pasi bila kucheka, fa innahu la yubtiluha, haibatiliki, ila thawabu zako zapungua. Tabasamu vipi sasa? Mwana wangu umekumbuka?
Kuna mdudu fulani anapitaga kwenye swala ule kama taa, anaweza kapita akachezea watu huko, unakuta anatikisika kwenye swala. Sasa unakuta unatabasamu, unaona nini inayotokea.
Haifai kufanya hivyo. Kwa hiyo kutabasamu hakubatilishi swala. Hapo ndio ujue kusoma umuhimu wake. Mtu anasema mtu tabasamu swala huna sio na nini, umchezea oh, mambo ni elimu. Huwezi kusema hamasa tu. Kwa hiyo kutabasamu, ama tabassum, ama kutabasamu fala bila kahka, pasi na kucheka, fa inna la yubtilu, kubatishi swala, kama nakala Ibn Mundhir wa ghairu, kama alivyonukulu mwanachuoni Ibn Mundhir na wengine. Jambo la pili yanayobatilisha swala. La tatu, alkalamu amda, kuzungumza maksudi kwenye swala. Acha hela zangu hizo, ukazungumza kwa maksudi, li ghairi maslahati swala, pasi na maslaha ya swala. Fa Zaid bin Arqam, imepokea kwa Zaid bin Arqam radhiallahu anhu qala, amesema kunna natakallam fi salati, tulikuwa kwa zamani tunazungumza kwenye swala. Anasema enzi za Bwana Mtume kwa tunazungumza ndani ya swala. Yukallimu rajulu sahibahu, anamzungumzisha mtu mwenzake, tena huwa ila jambi, na yeye pembezoni mwake, fi swala, kwenye swala. Bwana ukitoka basi tunapelekea mzigo wangu nyumbani, mwaswali. Enzi za mwanzo wa swala, mtu anamzungumzisha mwenzake, iko pembeni, basi mimi nikitoka hapa naelekea hivi, wewe tuna nyumbani utachukulie. Hatta nazalat, mpaka ikashuka aya, waqumu lillahi qanitin, nisimameni kwa Allah kwenye hali ya kunyenyekea. Fa umirna bisukut, tukaamrishwa kunyamaza. Wanuhina lilkalam, tukakatazwa kuzungumza. Baada hapo tukawa turuhusiwi. Fa in takallama jahila, akizungumza mtu mjinga, au nasia, au kwa kusahau, la tubtilu salatu, salaka ibatiliki. Mtu akizungumza wakati hajui swala haifai, hajui kama haifai, au kwa kusahau bahati mbaya akazungumza, swala yake haifai nini, haibatiliki. Jambo la nne ambalo linasababisha swala ibatilike, mururu almar'ati albaligha, kupita mwanamke aliyobaleghe. Mwanamke mtu mzima aliyobaleghe akapita mbele yako, mbele yako kabisa kwenye swala. Au alhimari, au mbwa punda akapita mbele yako. Au alkalbi alaswad, au mbwa mweusi, unaswali mbele yako hapo akapita mbwa mweusi. Baina yadai almusalli, mbele mwenye kuswali. Vitu vitatu, si ndio? Mwanamke, Punda au mbwa mweusi. Duna mawdhi'i sujud, chini ya sehemu ya kusujudia, yani karibu na sehemu ya kusujudia. Umeelewa? Lakini yani mfano mimi nikisema najua sehemu ya kusujudu ni hapo, akapita eneo ambalo katikati yangu na sehemu ya kusujudia, akipita kwa mbali kwa kuna tatizo. Umeelewa? Lakini mimi mtu yote akisimama anajua pale mimi hapa nasujudia sehemu fulani pale. Kwa hiyo atakayepita katika hivyo vitu vitatu, mwanamke, punda, mbwa mweusi, akipita sehemu ile ambayo kati yangu mimi na kusujudia, swala inabatilika. Lakini akipita nje ya hapo hakuna tatizo. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume anasema, idha qama ahadukum yusalli, atakaposimama mmoja wenu anaswali, fa innahu yasturuhu. Idha qama ahadukum yusalli, atakaposimama mmoja wenu kuswali, fa innahu, akayeye yasturuhu idha kana baina yadayhi, atastirika na hiyo swala yake. Idha kana baina yadayhi mithlu akhiratu rahli, ikiwa mbele yake kuna mfano wa akhiratu rahli. Akhiratu rahli ni kile kikalio cha juu ya ngamia, yaani mtu akaa kwenye ngamia kuna kitu anakiwekea kama kiti, afu ndo anakaa, sio na wenye ngamia, ndio inaitwa akhiratu rahli. Sasa ukubwa wake kile ni kama hivi, kama shibri moja au kama sio kirefu sana kwenda juu, maana kiweza kitu kama hichi. Kwa hiyo mtu akiwa anaswali yasturuhu, anastirika yeye, idha kana baina yadayhi mithlu akhiratu rahli, akiwa mbele yake na sitra, maana yake sitra, umeelewa? Fa idha lam yakun baina yadayhi mithlu akhiratu rahli, ikiwa mbele yake kuna sitra ambao ukubwa wake kuanzia sawa sawa na ukubwa kile cha kukalia cha ngamia, fa innahu yaqta'u salatu himaru, akambwa alivyo yaqta'u salatahu, atakata sala yake himar, punda, walmar'atu, na mwanamke, walkalbu alaswad, na mbwa mweusi. Maana yake ukiwa uje kastara mbele yako akapita hivi vitu vitatu, kimojawapo sala yako itafanya nini? Itaharibika. Warahlu huwa ma yarkabu alayhi al-ibil, warihlu rahlu huwa ni kile ma ambacho yurkabu ukaliwa alayhi juu yake al-ibil, juu ya ngamia. Wa huwa kasirji lilfars, kama kwa farasi, kasirji kile kijimto kwa farasi, si ndio? Ukakaa juu yake. Wa muakhiratu rihl, na hicho muakhiratu rihl hicho kuwekea juu ya ngamia ukakalia, ukubwa wake miqdaru dhiraa, ni mfano wa dhiraa. Dhiraa si unajua kuanzia hapa mpaka kwenye kiungio, kwenye kipepsi hapa, kwenye kongo mbili, ndio ukubwa wake. Fayakunu hadha almiqdaru huwa almujzi fi sutra, hichi kiwango hichi kinatosha kwenye sitra, ama kiwa kubwa zaidi ya hapo hakuna tatizo. Karibu.